Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Azam FC mpaka hapo alipofika?
Hata kama hawatabeba ubingwa, lakini wameonyesha dhamira ya kutaka kupata ubingwa. Wamesajili wachezaji wazuri. Ukiangalia takwimu zao wamemsajili mchezaji ambaye anatoka Senegal, beki huyo, na ameitwa mpaka timu ya taifa ya loko. Bonge moja la mchezaji, nimejaribu kumfuatilia mitandaoni huko kwenye video zake. Unajua pia video zinaweza zikakupa picha ya mchezaji huyu ni namna gani. Lakini wamemsajili goalkeeper amecheza Ufaransa, haikuwa rahisi kumpata. Wameweza kusajili mawinga hawa. Edinho amesajili bwana mdogo Kipre ambaye pia amewahi kusajiliwa na Strasbourg ya Ufaransa. Wamesajili physio na goalkeeping coach kutoka Hispania. Kwa unaweza kuona wanataka kupata ladha ya watu tofauti tofauti, waje na mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kuja na utofauti katika kikosi chao. Kwa hiyo nafikiri they're going to be a challenge. Unajua Azam sio timu ya kustruggle. Hata kama hawapiganii ubingwa, hata kama hawana nafasi ya kubeba ubingwa, lakini msimu uliopita walikuwa terrible sana. Yaani ningeshangaa kama Yusuf asingekasirika. Sababu unatumia pesa nyingi, mmenunua basi la gharama, yaani mmenunua basi ambalo linaweza likawa basi bora katika mabasi bora katika bara la Afrika kwa upande wa si tu wa vilabu, yaani kiufupi basi ya mabasi in general yaliyoko katika bara la Afrika linaweza kuwa miongoni mwa mabasi ya kisasa, lakini at the end of the day mambo magumu. Uwanja amerekebisha, ameweka matangazo yale ya visual yale yanayozunguka. Afu rafiki yangu timu inafanya vibaya, inapambana eti na Geita kutoka timu ambayo imepanda ligi msimu uliopita. Kwa ukubwa wa Azam wanapaswa kujiuliza mara mbili mbili. Azam ni timu ambayo inapaswa kumaliza aidha ya pili, ya kwanza au ya tatu. Not otherwise. That's when umeona mtu kama Yusuf ameamua kuja mwenyewe na Yusuf mpira anaujua, sio kwamba hajui mpira. Yusuf mara mwisho kufanya kazi ndani ya Azam, Azam Sports Club ilibeba ubingwa, alikuwepo, fitna anazijua. Kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara si tu kuwa na uwezo, ni kujua fitna zinachezwaje, kujua uhuni wote unapitia barabara gani. Kwa sababu nikwambie ukweli, Azam inapofanya vizuri, kuna wakati fitna za Simba na Yanga zinaungana kwa pamoja kumdhibiti, si umeelewa? Yaani zile wanakaa wanaulizana, huyu vipi, huyu anataka nini? Sasa kama ikifika stage hiyo, maana inabidi uwe unazijua fitna mara mbili yake ili kuweza kupambana. Kuna siku Azam walicheza na moja kati ya hizi timu mbili kubwa. Kuna geti halijawahi kufunguliwa. Si umeelewa? Lakini hilo geti hiyo siku lilifunguliwa na hawajui funguo zilitoka wapi. Maanake mpaka pale pale ndani ya Azam mwenyewe kuna wahafidhina wa hizi timu kubwa mbili ambao wenyewe wako tayari kuhakikisha kwamba hizo timu zao kubwa zinafanya nini? Zinapata matokeo dhidi yako wewe na unawalipa mshahara wewe. Kwa hiyo lazima kwanza ujue kwamba humu ndani ya timu yangu kuna watu ambao ni Simba na Yanga. Tunaweza tukapanga mikakati ya ushindi hapo kesho, wakaenda wakapeleka ramani yetu. Kwa hiyo lazima ujue hizi fitna, namna ya kupambana nazo, wakati gani tunafanya majadiliano, tunakaa na nani na nani, tunajadili nini, kwa ajili ya nani, tunaweka zile outcomes. Sasa kimsingi bila kuwa na viongozi wa juu kama Yusuf kuja na kuweza kupanga mikakati hiyo, watapata tabu sana, kwa sababu vita yao ni kubwa kuweza kutoboa. Simba na Yanga wanataka meza yao washindano wao kwa wao tu. Ukiongezeka wewe wa pili wanakunyang'anya kijiko.
Ibrahim Ajibu, tokea amekwenda Azam ameshindwa kuonyesha yale makali ambayo aliwahi kuonyesha akiwa Simba aidha akiwa Yanga. Unahisi Ibra ni wakati gani anapitia na kwa nini anashindwa kuonyesha kile ambacho aliwahi kukiofa katika vilabu viwili vikubwa?
Kwa Azam si mlaumu sana. Kwa Azam amecheza kwa kiwango chake namuona. Labda tu kwa sababu unajua tumekuwa na tabia ile ya kuangalia takwimu.
Kama kupima ubora. Mimi nimemuona Azam hakuwa na ubaya sana. Alikuwa anajitahidi, anapambana, ingawa kuna game Dodoma kule alizingua akapewa kadi nyekundu. Na alafu kingine pia hatuwezi kumpima tu kwa msimu mmoja. Nadhani msimu unaofuata huu ambao unakuja ndio sehemu ambayo pia anapaswa kwenda kutizamwa kwa undani zaidi. Baada ya hapo, kwa sababu unapewa first chance then the last chance. Nafasi ya kwanza hii amepambana, sikuona kama amecheza chini ya kiwango sana. Niona anapambana, na kikubwa nahitaji sasa kwenda kuchunguza kuhusu performance yake mazoezini, kwa sababu katika sehemu ambazo Ajibu alikuwa akilalamikiwa sana ni sehemu ya mazoezi. Ila mimi kwangu mimi ushauri wangu kwake ni kwamba hii ndio nafasi ya muhimu, kama atapata nafasi ya kuendelea kuitumikia Azam msimu unaokuja, anapaswa kujua baada ya hapo atakwenda mkoani. Kama sio mkoani atakwenda timu za madaraja ya katikati, au atabidi achane na mpira kabisa kama hataweza kuperform kwa kiwango kizuri katika msimu unaokuja. Na muamini ana kipaji, he's a very good player, na naamini msimu unaokuja ana mengi ya kutuonesha na anaweza karudisha kile kiwango chake ambacho, kwa sababu tayari unajua msimu huu unashindwa kumlaumu Ajibu kwa sababu as a team ilikuwa down, timu nzima ilikuwa chini. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, huwezi kumpick mchezaji mmoja kusema ah, huyu kazingua. No, the whole team ilikuwa chini ya kiwango. Kwa maana ya Azam msimu mzima haikuwa na performance. Kwa hiyo namsubiri msimu unaokuja ambayo wameleta wachezaji wengine wazuri, na naamini kocha ataanza fresh. Kocha ameshamjua Ajibu, weaknesses zake, strengths zake. So msimu unaokuja mwalimu atamtumia Ajibu kama ambavyo anaona yafaa. Kwa hiyo atamtumia Ajibu bench kama anaona yafaa bench, atamtumia Ajibu uwanjani kama anaona ana deserve kuendelea kuwepo uwanjani.
Lakini huioni nafasi yake kurejea Simba ama Yanga
Hapana, hapana. Kwa sasa hivi labda msimu unaokuja akiwashe sana. Na hata akikiwasha sana I don't think kama watamrega. Nadhani that's the ni sehemu nzuri kwake ambaye anaweza ikiwezekana anaweza akastafia pale pale baada ya miaka kadhaa. Anaweza akabaki akaja kama mwandamizi wa Azam. Kwa sababu mimi naamini Azam pia ni timu kubwa ambayo inahitaji wachezaji wakubwa. So sitaki ni opt kwamba eti Ajibu inabidi afanye kiwango awe na kiwango kizuri atoke aende Simba au Yanga. No, Azam is the best team pia.
baada ya usajili?
Ngumu sana. Very competitive season, na itakuwa ni msimu ambao utakuwa so branded kwa sababu ya top players ambao wamekuja. Competitive kwa maana ya ubingwa, tayari Azam wameonyesha wana dhamira ya kutaka ubingwa. Geita wamekuja na morali ya hali ya juu, na GGM kwa sababu tayari wameona waliweka milioni 500 wanawagharamikia pia kwenye uwanja. Nadhani pia wata put a lot of money kwa ajili ya club ili kuweza kuperform at high level. Kwa hiyo kutakuwa kuna competition kubwa sana ya Geita na hawa vigogo, lakini kuna ongezeko la Singida Big Stars. Nao tumeona wamekuwa na kiburi na sajili a lot of good players. So msimu unaokuja kitaumana kwa kweli. It's gonna be a very competitive season unless labda matarajio yasiendane na uhalisia, lakini kama matarajio yakiendana na uhalisia wa hiki ambacho tunakiona, itakuwa msimu mzuri sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.